Taarifa hiyo mizengwe kila sehemu tu, hata huko kwenye ligi daraja la tatu unaona mambo ambayo yanaendelea. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaendelea kuvunja sheria kwa kuvamia viwanja vya michezo vya shule za msingi na sekondari kwa ajili ya kujenga makazi ya kudumu, hatua inayosababisha ukosefu wa viwanja. Henry Kavyondo ana taarifa kamili.
Waziri wa wizara hiyo Harrison Mwakyembe ametoa onyo hilo baada ya sekta ya viwanja vya michezo jijini Mwanza vilivyokuwa vikitumika bure kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya michezo, ukiwemo uwanja wa michezo wa Nyamagana kuwa sehemu ya uwekezaji.
Bado moja tu.
Hatuwezi kuwa ni watu hapa wa kufanya biashara tu, unasahau wadau wa hiyo michezo wanajisikiaje? Na tumeshaanza na mimi nipeni fursa nikae na wenzangu, hebu tuangalie is it logical? Maana sasa wananchi wanapiga kelele, kwa mfano viwanja vyetu vimekaa hali mbaya, unakuja msaada, serikali inajitutumua,
Wizara hiyo imetoa onyo hilo baada ya viwanja vingi vya michezo katika shule hizo kuvamiwa na baadhi ya watu kwa ajili ya makazi ya kudumu, jambo ambalo linakwamisha jitihada za serikali za kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi wa shule za msingi hadi sekondari. Akizungumza na Channel 10 katika mahojiano maalum jijini Mwanza, amesema kutokana na tatizo hilo, wizara yake inaangalia uwezekano wa kutenga upya maeneo ya viwanja vya michezo vitakavyokuwa vikitumiwa na shule hizo.
tuna viwanja vya wazi. Sasa kama tuna viwanja vya wazi, maana yake ni vigumu kulea talents. Sasa hivi vipaji tutavinoa vipi? Tutavilea vipi kama hakuna maeneo ambayo ni haki ya mtoto, haki ya kijana ambao amekuwa nayo? Maana vijana cheza cheza tuna mpira kufunga funga ni wazi, sababu baada ya muda umewekewa senyenge.
Kuhusu swala la gharama zinazotozwa baada ya viwanja vya michezo vilivyopo kuingizwa katika utaratibu wa malipo, amesema wizara yake itaangalia uwezekano wa kuwawezesha Watanzania kunufaika na viwanja hivyo kutokana na uwekezaji huo. Henry Kavirondo, Michezo na Burudani, Channel 10, Mwanza.
Na.